The Press, that's my name, Bumper to Bumper ndilo jina la kipindi. Tell a friend to tell a friend. Jimbo amekiwakisha, kuna teketea. The Press.
That's me.
Oh yes, The Press ndilo jina langu. Nimesimama upande wa Bumper to Bumper, kipindi cha interviews za wasanii wakali kutoka Bongo, Tanzania, Uganda, Kampala. Kumbuka kwamba ni COVID edition, mpango mzima. Najua corona inasumbua pale mtaani, lakini tunahakikisha vile vile tunazingatia masharti yaliyowekwa. Kwa mfano, keeping distance. Leo ndani ya mjengo niko na The Romancer, Mr. Romancer kutoka mtaa wa Diani, kutoka mtaa wa Ukunda, kijana chipukizi underground ambaye anakuja kwa kasi kubwa sana. Nimeamua kumtafuta ili kupiga naye mastori kwa sababu kuna ngoma moja ambayo iko hewani tayari hivi tunavyozungumzia, na ngoma inaitwa X. Nataka tujue mengi kuhusu hii ngoma, ndio maana nimeamua kumtafuta. Kwa hiyo mtazamaji, tulia pale pale. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli yetu, kumbuka kusubscribe hapo chini. Halafu usisahau kugonga alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification zote. The Press, ukiniita haujakosea. Twende tuweze kuona Mr. Romancer popote alipo. Niambie sana bro.
Poa poa bro.
Karibu sana.
Asante.
Mr. Romancer, leo ni mara yako ya kwanza naweza sema kuingia katika Bumper to Bumper kama kipindi. Kwa hiyo tumekuleta kwa minajili tunataka kujua mengi, kwa sababu najua wewe ni mwanamuziki na umekuja na ngoma moja ambayo ni hatari. Kwa hiyo ningependa labda kujua moja kwa moja kutoka kwako. Mimi najua kama Mr. Romancer. Je, majina yako kamili hasa?
Majina yangu kamili naitwa Salim Abdalla.
Yes, Salim Abdalla, unatoka kitaa gani na ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuona kwamba, ama ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuona kwamba nina nafasi ya kuingia katika soko la muziki na wacha nifanye muziki?
Kwanza natokea Ukunda ya street ya Mabungo kule. Na kitu ambacho kilinisukuma mpaka nikaingia kwa mziki ni nilijihisi mwenyewe kwamba niko na kipaji, na pindi nikiinukia nilipokuwa mdogo nimenukia hivyo nikipenda penda mziki tu, mambo yangu kuangalia miziki nini, na ikanivaa hadi sasa hii I can create my song.
Labda kutoka umetoka lini hivi tunavyozungumzia, labda ndio mtoko wako wa kwanza ama ni mtu ambaye umekuwa kwenye game kwa muda mrefu, lakini hichi labda ni kivumishi cha upande wa pili kuhakikisha kwamba unasonga kimziki?
Kwenye mziki nimeingia tuseme sasa hii ndo mara yangu ya kwanza kuingia, lakini huu wimbo wa X ni wimbo wangu wa tatu. So nimeingia kitambo, lakini kitambo wenyewe nimeingia nilikuwa tu nyumbani hivyo. Sijaingia ati kuonekana na kurekodi. Nilikuwa nikipenda tu muziki hivyo. Tuseme nilikuwa msanii, lakini msanii wa kinyumbani mwenyewe nikijiita tu msanii. Yeah.
Nataka tuzungumze kidogo kuhusu ngoma yako ya X. Kwa yule mtazamaji ambaye labda anaangalia saizi, ngoma yako ya X sasa imezungumzia nini?
Ngoma yangu ya X imezungumzia mwanamke au msichana ambaye tumekosana kisha tukaachana, ama mimi nikaamua kumwacha. Yeah.
Na is it a true story ama labda umeandika kulingana na muktadha wa jamii pale nje unasemaje, ama ni kitu ambacho wewe mwenyewe usha experience?
Ni kitu ambacho ni mimi mwenyewe nime experience na kitu ambacho kilinitokea kisha nikasahau hicho kitu, na baadaye ndo nikaona kukaja idea kuwa nimetendwa kitu fulani, nikaona niandike hiyo song. Yeah.
Wajua mara nyingi wasanii wa tunasema hawajiintroduce kwa maneno mengi. Amesema kwamba X amezungumzia girlfriend ambaye alikuwepo hizo zama lakini hayupo tena. Nataka utuangushie at least kama ni chorus ama basi kama ni ka bridge, ili yule anayekutazama pale ajue kweli Romancer yuko ndani ya mjengo na X ndio mchezo wa mjini saizi.
Yeah. Najipa moyo donda langu litapona, wachoka moyo kila siku kusonona. Kwa nini hivi, kwa nini? Nenda mbali mimi sitaki kukuona, uliyofanya kwako sitorudi tena. Siamini, mimi siamini.
Mr. Romancer ndilo jina ambalo tunasema tunaleta kwako. Ni wewe shabiki pale nje uweze kukumbatia Mr. Romancer, tuweze kumpeleka zile levels ambazo anastahili. Kitu ambacho nimekiona ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye yuko na nafasi na uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni support yako, na imani kwamba tutakapomsupport sisi tushaanza kama Jimbo Online TV ya giving him support. Sasa tumeibakisha kiupande wako wewe shabiki wa Jimbo, pia kwa shabiki wa Mr. Romancer. Mr. Romancer, tumekuleta kwenye mziki. Huu mziki labda ushaanza kwenda kwa ma radio station ama unapatikanaje kiupande wako?
Mziki wangu bado hujapigwa kwa radio station, lakini ukitaka kunipata au kunifollow, ya, niko na account ya YouTube, ni follow kwa @MrRomancer, kisha account ya IG @officiallyromancer, Facebook @romancerke. Na pages zangu pia ziko Mr. Romancer na Romancer KE.
Okay, thank you so much. Sasa Mr. Romancer, nataka kujua labda nyuma yako kuna watu ambao labda wamekushikilia ama umesimama mwenyewe kama Mr. Romancer?
Mimi vile bado ni mwanzo. Wale wenye wamenisimamia tuseme tu ni supporters kama marafiki, lakini main part niko mwenyewe yani. Yeah.
Kwa hiyo umeshikiliwa na marafiki. I believe marafiki inaweza kupeleka mahali kwengine endapo wanajua lengo lako. Marafiki ambao mko nyuma ya Mr. Romancer, tuambia big up sana na mzidi kumsupport. Mr. Romancer, saizi mziki tayari ushatoka, una mikakati gani labda? Ama nafasi tayari ya kutoka upeo ushapatikana tayari. Una mikakati gani katika industry nzima ya mziki? Kwa sababu saizi ukiangalia mziki umebadilika kwa nafasi kubwa. Lazima uwe na contents ambazo zitakwenda sokoni na zitakubalika. Umejipanga vipi?
Yeah, mimi nimeamua kubadilisha soko la muziki huku South Coast. Yeah. Kwa sababu level ya muziki yenye iko huku ni ile ile ya kuiga ya zamani. Sasa mimi nataka kubadilisha muziki uwe tofauti na ule wenye watu walikuwa wanaujua. Yeah, watu wajue kama kuna mtu mwingine tofauti anakuja. Yeah.
Umezungumzia kwamba una ngoma tatu ambazo ushazifanya hapo nyuma na saizi tunaweza sema ndio mwamko mpya umekuja. Hizi ngoma mbili labda zishaitoka ama bado labda ziko jikoni, ama kama zilitoka zilikosa nafasi ya kupenya, something like that.
So far sasa niko na ngoma tatu na hizo ngoma mbili za hapo nyuma tushaziachilia ama zilitoka pia na zilisikizwa kiasi, lakini si kama hii venye imependwa zaidi. Yeah.
Ni mtu nani ama msanii gani ambaye alikuinspire mpaka ukaona kwamba there's a need niingie kwenye mziki?
Yeah, kule Bongo kuna msanii mwenye aliinspire zaidi ni Diamond Platnumz, yeah. Na fagilia venye yuko na kipawa ama yuko na power, ile nguvu ya kuonyesha kazi zake, kusambaza mziki wake, anajua kuimba, anajua kutunga, anajua ni creative kabisa, yeah. Sasa mimi napenda vile na nataka kuwa kama yeye na zaidi ya yeye.
Jua, naweza sema vijana wengi ambao wanaanza mziki wengi wako na malengo ya kufikia pale ambapo Diamond Platnumz amefikia. But I believe kile kitu ambacho amekifanya Diamond ni kikubwa sana mpaka kimefanyisha vijana wengi wanaingia kwenye mziki wakiwa na nguvu za kwamba ipo siku na watakuwa kama Diamond. Endapo imetokea nafasi ya mkataba wa Kings Music na Wasafi pamoja na Konde Gang, moja kwa moja tu, acha kwamba Diamond alikuinspire, ni wapi ambapo una feel kwamba nikienda mziki wangu utapenya?
Kwa Kings Music, yeah.
Mbona si Wasafi kama ambavyo unasema Diamond ndo amekuinspire?
Kuna vitu ambavyo pia kwa Diamond sipendi, yeah, mambo ya majivuno majivuno, vitu kama hivyo. Yeah. Sasa kwa Kings Music naona kuna vitu vitafiti kwa sababu wale watu wake wako na respect hivyo, vitu kama hivyo. Sasa ni vitu ambavyo naona mimi nikiingia nitafiti navyo. Na at least tuseme mziki wao na venye naimba mimi na venye wanaimba watu wa Kings ni kama kuna mfanano kiasi tofauti na ule wa kule kwa Diamond, yeah.
Safi sana. Si maneno yangu, ni Mr. Romancer. I hope ameiweka vizuri tu. Mtu ambaye alimuinspire ni Diamond Platnumz, lakini ana wish kupata mkataba wa Kings Music. Mambo mengine naweza sema sijalizi hapo, lakini kama alivyozungumza ameiweka wazi vizuri. Labda Romancer, nikija kwako tena ningependa kujua hapa Kenya ni msanii nani ambayo you feel kwamba huyu nitakapopata nafasi ya kusonga naye karibu basi nitafanya naye kazi kubwa, na kupatia wasanii watatu: Masauti, Kelechi pamoja na Otile Brown.
Yeah, Kelechi Africana ndo msanii mwenye nawaza naweza fanya naye kazi
Kelechi una feel kwamba ukifanya naye kazi mna fit kabisa?
kabisa.
Safi sana. Na mshabiki, I hope kwamba unafuatilia vizuri. Mr. Romancer ameweza kustate mambo yake, ameweka wazi. Ni msanii ambaye anahitaji support yetu, ni sisi tuko nalo jukumu la kumpatia support. Kitu ambacho nimekiona kwake, mziki ana uwezo upenyeza pale mahali ambapo tunakwenda. Sasa hivi tunavyozungumza, Romancer anaweza kuambia wasanii wa Diani tunapowataja wanatajika si kama zamani. Akuja kuja ile come through moja ambayo italeta msanii labda asimame kama vile upande wetu wa Mombasa. Kelechi alikuwa mtoto wa Diani, lakini tunavyozungumzia saizi, tukizungumza profile yake hayupo Diani. Je, nao ukipata jina umaarufu utahama nyumbani ama bado utasimamisha bendera ya Diani?
Ndio maana mwanzo nikasema mimi nataka kubadilisha kazi za mziki huku kwetu South Coast, kwa sababu vitu vingi venye vinafanywa ni hivyo. Kama huo mfano wenye mtoa, watu wanafanya vitu kisha wanahama. Sasa mimi sitaki kufanya hivyo, nataka kutoa mziki niwe creative kama hivyo.
Kama vile Diamond alisema akatoa albamu yake ya Boy from Tandale, yani kila kitu yani lazima Yeah.
Nyumbani.
Sasa na mimi nataka kufanya hivyo, kisha home nisiache nyumbani, niwe tu mtu wa kubezi home, vitu vyangu kule, mtu akitaka kunipata at least kama nitakuwa na office inshallah nyumbani. Yeah, kila kitu nataka kiwe huku, nijulikane huyu msanii ni wa mahali fulani. Sasa nataka kuuliza kina Kelechi ni hata kama ametoka huku, lakini mtu hawezi jua rahisi hivyo. Sasa mimi nataka kila kitu kiwe ni home, nienue nyumbani kwetu. Yeah.
Bumper to Bumper ndilo jina la kipindi. The Press ukiniita naweza sema haujakosea kabisa. I hope kwamba umeweza kuipata interview ya moja kwa moja na Mr. Romancer. Ilikuwa ni siku moja nzuri sana kumuintroduce kijana mwenzetu ambaye amekuja kiupande wa mziki, na imani kwamba mziki ni soko ambalo linahitaji wafanyikazi. Kwa hiyo karibu sana kwenye industry ya mziki Mr. Romancer, nikupatie nafasi ya mwisho uongee na mashabiki wako na wale ambao pia bado hawajakuwa mashabiki, ukiwapatia rai kiupande wa kukupatia support.
Ya, kwa mashabiki zangu kile kitu naomba mimi ni support, yani support kubwa. Sitaki ile, yani najua obvious kwenye muziki ama kwenye kitu chochote cha mafanikio lazima kuna maadui na wale watu ambao hawapendi mafanikio yako. Sasa mimi kitu zaidi chenye napenda ni support, yani nahitaji support kubwa kwa mashabiki zangu. Nawapenda mashabiki zangu wote na nawaahidi kadri ninavyotoa wimbo ama kadri ninavyoendelea mbele nitakuwa natoa kitu kizuri na kizuri zaidi. Hiyo ndio kwa pani.
La mwisho nataka uzungumzie kuhusu channel yako ambayo ndio sehemu ambayo labda tutakuwa tunapata kipindi kipya kinapoanguka.
Naam. As in,
Tueleze inaitwaje YouTube channel yako? Yes.
Yeah, YouTube channel yangu ni Mr Romancer. Hilo ndio jina la YouTube channel yangu, na sasa hii niko na miezi 3 katika muziki, yani huu mwezi wa 3 ndio unaingia sasa hivi. Nashukuru kwa nguvu ya supporters wangu ama mashabiki wangu, sasa hivi niko na 640 subscribers ya. Ya, na kila wimbo wenye naachilia unabadilika views wanakuwa vizuri, na sasa hii huu wimbo at least umesongea vizuri, uliachiliwa juzi, na nashukuru kama msanii mdogo zaidi. Sasa hivi iko na views kama 650 something up. Yeah.
For real tunaweza sema kwamba support ndio kubwa inayotakana hapa. Tu subscribe kwenye channel ya Mr. Romancer, ndilo jina lake ambalo ameweza kuliweka wazi. Mimi tu nikukumbushe kwamba hichi ilikuwa ni kipindi cha Bumper to Bumper na kimekuja kupitia Jimbo Online TV. Kama huja subscribe ni mara yako ya kwanza, pale chini kuna sehemu ya lebo nyekundu pale imeandikwa subscribe, gonga hapo sehemu, alafu kutakuja alama ya kengele, usikose kuigonga ili uweze kupata notifications za content zote ambazo tunaziachia. The Press, that's me.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.